Mkate ya Kibaki na Raila na serikali ambayo iko sasa ya Jubilee. Tunakombea hizo serikali mbili, ni gani imefanya maendeleo kwa wananchi wa Kenya? Huo ndio mjadala.
Hii serikali ilikuwako ambayo ilikuwa ina watu wawili ya mkate nusu, ilikuwa serikali ambao haina maendeleo. Ilikuwa mtu hawezi kuongea kitu ambao kikafuatwa na mwenzake. Tukiingia kwa serikali hii tulipata 2013 ambayo iliongozwa na Uhuru Kenyatta na William Ruto. Imeleta maendeleo mengi sana. Kwanza tumeona kwanza reli hii hapa imetengenezwa vizuri sana. Kitu ya pili tumeona imeleta free education. Kusema hivi nasema nini? Free education ilikuwa mtoto analipa form 4 mtihani. Sasa hakuna pesa ambayo zinalipwa. Tumeona mahindi ambayo hatujawahi kuona katika Kenya tangu 1963.
Serikali iliyopita ilikuwa nzuri sana ya nusu mkate kwa sababu mbili tatu. Number one, kuna vitu vilichipuka kwa mwananchi wa kawaida ambavyo havikuweko, ikiweko kama free kwa mabanki, vikundi vya kina mama na mambo mengine madogo madogo. Kuna biashara ya vijana ambayo iliwaendeleza mpaka leo inaitwa bodaboda maarufu Kenya. Kabla Kibaki kuingia, hakuna mtu angeweza kununua pikipiki, ilikuwa ni pesa nyingi sana. Wakaja wakasema sasa tunashukisha pikipiki kutoka China 60,000. Pikipiki zile ziliweza kuajiri vijana zaidi ya mamilioni ya vijana.
The writing are on the wall. Tusidanganyane. Tunasoma gazeti jana, tuliangalia katika madam alipokuwa katika parliament committee, anakuambia kuna 100 billion imewekwa mahali kule nje. Interest za ile 100 billion najua imewekwa wapi, na nchi yetu inasemekana haina pesa. Na sasa hivi tunasema the government is broke. Wakati Kibaki anaondoka, aliacha kama serikali ina pesa. Hii pesa ambayo Kibaki aliacha, why is the government broke at the moment? Because there is a lot of corruption. Jubilee government imekaa kwa serikali miaka 2, but ile dent wameweka katika serikali hii, I don't know itarekebishwa vipi, because at the moment the government is broke, there is no money. There is a lot of corruption in the government. There is a lot of mismanagement of fund katika government, na wameshindwa hata kubalance import na export katika nchi. Mimi sijafanya mambo ya economy, but nikiangalia import imekuwa nyingi. Wao wanaenda wanachukua mali ya China wanadump. Wanachukua mali ya China wakidump hapa Kenya. Mtu anakuambia hii reli inafaa itengenezwe na 600 billion. Na mtu ana insist tena. Niliona Uhuru Kenyatta akitoka mkali sana akasema this project must start. Anaambiwa hapana, kuna scandal bwana mheshimiwa Uhuru. Anaambiwa kuna scandal, anakataa, anasema hapana, this project has to continue. Na tayari washampa figures 600 billion or you go for 1 trillion. Uhuru decided to go for 1.2 trillion. Ndio imeua Kenya economically. Because wakati tenda ya railway ikifanywa ilikuwa dola iko 86. Sasa hii dola imefika 107. Sasa kama wewe umesoma hujasoma, piga hesabu. Wakati import inatoka nje, sasa hii the difference is 400 billion. Because it's 40% ambayo imeongezeka katika ile dola, because sasa hii chuma yote tuna export, tuna import. Import zote zimepanda. Hata gari za hii Probox ni 780,000, ilikuwa 560.
Serikali ya Kibaki, the first term alichukua wa mamlaka, he was good and well performing. Lakini waliposema nusu mkate, nothing went. All the time tulikuwa tunasikia I was not consulted. Anything was being mentioned as development, I was not consulted. Tukashindana na hiyo, tumekuja hii serikali ya leo. Changamoto hii serikali ya leo, na nyote mwajua, is devolution. The new constitution. If you look the constitution that was being governed by Kibaki, the old constitution, tulikuwa tunaongozwa na municipal council. Kulikuwa na wafanyikazi wa municipal council. When this constitution was to be implemented, those staffs hawakufutwa. They are there. Then come the counties. Counties wakaajiri wafanyikazi wao. Hapa kuna counties staffs na kuna municipal councils staffs. Hiyo yote ndio inaitwa nini? Wage bill. Bado inapanda juu. Today we are talking about devolution. My question to you all, why should we not devolve everything? Kuna mmoja hapa amesema hajaiona walimu wa Kigoma for one month, watoto wakiwa nyumbani. If I am asked today, even the teachers, let them be devolved. If we look at the development of this government, honestly, this government is working. This government is working. And we are yet to see a lot. What is triggering us? Let's be honest. Let all the municipal council staffs and workers go home.
They reapply, they be accommodated on the county. That is how we can sort out first the wage bill. Two, in this new constitution, we added a lot of member of parliament. Other positions, you don't know what they do. Women rep. What is the work of the women rep? Forget about politics. Call a spade a spade. Development of the new government that is in place, everybody has witnessed. When you talk of corruption, Kibaki times there was corruption. Nusu Mkate serikali, there was corruption. This Jubilee government, there is corruption.